Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kuzungumza maneno machache katika muda huu. Leo ni siku nyingine, ni wakati mwingine, nikiwa bado niko nje ya taifa langu, nikiendelea na harakati zangu ambazo ni maarufu katika dunia. Ukienda kwenye Google, ukiandika T.R.Msigwa, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, au ukiandika jitambue, utakuta vipindi vingi sana ambavyo vinaonesha T.R.Msigwa na waandishi tofauti tofauti wa habari akieleza namna gani amekuwa ni msaada mkubwa kwenye kutatua changamoto zinazowakabili baadhi ya watu katika dunia. Tunawasaidia watu kutoka Uingereza, tunawasaidia watu kutoka Marekani, tunawasaidia watu kutoka Belgium, tunawasaidia watu kutoka Sweden, tunawasaidia watu kutoka katika mataifa ya Kiarabu, na mimi nipo ndani ya taifa ya Kiarabu kwa muda mchache uliobaki. Nimeona nimepata fursa hii nizungumze maneno machache kwa kuwafariji watu mbalimbali ambao wanauguliwa na wazazi wao, wanauguliwa na wapenzi wao, wanauguliwa na ndugu zao, wako kwenye wakati mgumu wa kuwasaidia ndugu zao wanaosumbuliwa na kansa, wanaosumbuliwa na sukari, wanaosumbuliwa na tatizo la moyo, wanaosumbuliwa na maradhi tofauti tofauti. Niko hapa kuwaambia kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust ni suluhisho la changamoto kubwa zinawakabili. Ni jitihada zangu na ni matumaini yangu kuona binadamu wenzangu kokote walipo duniani wanapata tahafifu ya afya yao kwa kutumia 4A9, Charmin T, 4A5 ndio suluhisho la changamoto ya maradhi. Nitasema maneno machache sana kwenye siku ya leo. Hakuna kitu cha maana sana kama kujitambua. Hakuna kitu cha maana sana kama kujitambua. Simaanishi watu hawajitambui, la. Ni vizuri ukachukua hatua stahiki ya kujitambua au ukaongeza jitihada ya kujitambua. Ukiwa huna uwezo huo, waulize wenye kujua ukiwa ujuzi wako ni mdogo. Waulize wenye kufahamu ukiwa ufahamu wako ni mdogo. Waulize wenye kuelewa ikiwa uelewa wako ni mdogo. Waulize wajuzi ikiwa ujuzi wako ni mdogo. Dhamira ni nini? Ni kutafuta suluhisho la changamoto inayokukabili kwenye safari yako ya maisha. Maisha ni pale unapozaliwa na mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Haya unayokutana nayo hapa katikati, haya ndio maisha. Ni lazima uwe makini kukabiliana nayo ipasavyo. Lazima umwelekee Mwenyezi Mungu ili uweze kuwa imara katika kupambana na changamoto yanayokukuta katika maradhi. Usirudi nyuma. Njia ni tatu tu. Njia ya kwanza ni kupanda mlima, njia ya pili ni kupasua mlima, njia ya tatu ni kuzunguruka mlima. Kurudi nyuma ni kuonesha udhaifu na kumpa fursa adui anayekushambulia kukushambulia zaidi, kwa sababu umempa taswira ya udhaifu uliokuwa nao. Lakini ukikwepa haimaanishi unarudi nyuma, unajipanga ipasavyo kuhakikisha unapambana kikamilifu na adui ambaye anakatisha ndoto ya safari ya maisha yako. Vyema ukajitambua na ukamtambua mwenzako, ndo njia pekee inayoweza ikakufanya ufikie hapa ulipo. Nitakuibia siri. Moja ya sababu iliyomfanya T.R.Msigwa afike hapa alipo leo ni njia mbili tu. Njia ya kwanza, kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini njia ya pili ni kujiamini na kupanga kikamilifu namna gani anatatua changamoto zinazomkabili kutokana na yale yanayojitokeza akiwa kutafuta ufumbuzi, wakati natafuta ufumbuzi wa kuwaletea furaha watu waliopoteza furaha, watu waliokatishwa tamaa kwa sababu ya mistari miwili tu. Sikurudi nyuma, ni safari ya miaka 28 sasa. Tumepata jawabu, na hakuna shaka jawabu hili ni kamili, kwa sababu tunajua tulipotoka, tulijua tulipo, tunajua tunapokwenda.
Hii tafsiri ya kujua tulipo, wapi tulipo, wapi tunaelekea, si hilo tu. Tulijifunza kwa umakini, kwa uadilifu na kufanya uchunguzi kila kukicha kuona tunawezaje kupata suluhisho. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo katika taifa hili. 90% ya watu niliokutana nao wameniambia, T.R.Msigwa, Mungu akubariki. Afya zao zimeimarika, changamoto ya maradhi yao yameondoka, kila kitu kwao kiko vizuri zaidi. Ni kwa sababu ya uadilifu, kwa sababu ya umakini, kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Hatukuonesha ishara ya kurudi nyuma au ya kusema tumeshindwa. Hapana. Muda mwingi hatukuwa hatulali, muda mwingi tunakosa nafasi ya kuzungumza na familia na jamaa, kwa sababu tulikuwa tunajua wapi tunaelekea, wapi tunakwenda. Kwa hiyo kliniki yetu inayotambulika kwa jina 4A9 Africa Trust, ambao makao makuu yake yatakuwa pale Dar es Salaam Magomeni, lakini branch nyingine itakuwa Mbezi, ambapo ndo sehemu unaotengenezea dawa. Kliniki hii itakuwa ni suluhisho kwa changamoto ya kansa, kwa changamoto ya maradhi, kwa changamoto ya sukari, VVU na kadhalika. Ni magonjwa mengi yamepata suluhisho baada ya kutumia dawa ya 4A9, 4A5 na kirutubisho. Usikose kutembelea website yetu www.trmsigwa.com, tv.com. Ni website ambayo itakupa fursa ya kujua mambo mengi sana na kuona mambo mengi sana, na hata ukienda kwenye YouTube yetu ukiandika tu kuishi bila VVU inawezekana, utaona watu tofauti tofauti, vipimo tofauti tofauti, namna gani watu wamepata suluhisho katika changamoto zilizokuwa zinawakabili katika safari ya maisha yao. Nilikuwa na kutaarifu, ni vyema ujue ili ujue unachofanya na ujue wapi unaelekea. Njia nzuri na sahihi ya kuelekea ni 4A9 Africa Trust, ndio njia bora au ni kituo bora kitakuwa na suluhisho la changamoto ya maradhi uliokuwa nayo. Kuna mambo mengi katika maradhi na kuna vitu vingi vinakatisha tamaa katika maradhi, lakini ukiwa mwadilifu, ukiwa mtulivu, ukaendelea kumuomba Mungu, ni lazima upate suluhisho zuri na afya yako itaimarika na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi katika safari ya maisha yako. Ni vyema tukakujulisha. Nukta yangu ya kwanza ninakujulisha, sitaki kuzama kwa kina, ninakujulisha ni namna gani utapata taafifu ya afya yako, ni namna gani utapata sehemu ya kutatua matatizo yako yaliyokukabili katika safari ya maisha yako. Njia pekee ni kuhudhuria au kufika kwenye kituo kinachotambulika kama 4A9 Africa Trust. Kliniki hii ndio suluhisho na njia bora zaidi ya kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili binadamu wenzetu katika safari ya maisha yao. Sasa naingia katika nukta mbili muhimu katika siku ya leo. Kabla sijamaliza nukta yangu ya kwanza inayochukua takriban dakika 10, ni kusihi jaribu kutafuta ufumbuzi wa tatizo uliokuwa nalo. Usihangaike, usihuzunike, usirudi nyuma. Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu akuoneshe njia ipi bora au kituo kipi bora, na jawabu litakuwa ni hilo tu. Kliniki yako inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust ndio suluhisho la changamoto ya maradhi tuliokuwa nayo. Hii ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta yangu ya pili, dunia ya kiza ina mambo mengi sana. Inahitaji utulivu wa kina na umakini wa hali ya juu katika kupambana na kutafuta suluhisho ya changamoto za maradhi zinazokukabili. Kuna njia nyingi za kutafuta ufumbuzi. Usidharau hata moja. Tafuta njia bora na njia sahihi ni ipi itaofanya uondokane na dhiki ya maradhi uliokuwa nayo na uende katika njia bora sahihi. Na njia zote usizidharau, ila tizama ni ipi inayokufaa, uchukue hatua ili uweze kuondokana na changamoto ya maradhi. Kuna njia ya kwanza ni imani. Watu wengi wanatatua matatizo yao kwa njia ya imani. Wakristo wana njia zao, Waislamu wana njia zao, na imani zingine zina njia zao. Kwa mfano, muumini wa Kiislamu anaweza kaenda kwa shehe au kwa ustadhi au kwa mtu yoyote yule kwa mujibu wa imani yake, akaenda kumwelezea shida zake, na kiongozi yule kutokana na taaluma aliyokuwa nayo anaweza akatatua changamoto ya muhusika au akashindwa kutatua changamoto ya muhusika. Inategemea ufanisi wake, uwezo wake, namna gani amekuwa fundi au hodari kutatua changamoto za watu zinawakabili. Njia ni nyingi sana katika upande huo. Anaweza akawa anatumia vitabu, anaweza akawa anatumia kitabu kwa maana kutafuta namna ya kutafuta jawabu kwa mujibu wa mahesabu. Ukisoma kitabu cha vitabu hivi kwa mfano Saatul Habari, Feleki na kadhalika, ni watunzi walikuwa wanatafuta ni namna gani ya kutatua tatizo la mtu kupitia njia walizobuni wao, wakatengeneza vitabu na vitabu hivyo vikawa watu wanasoma wanapata jawabu. Kuna watu wanavikubali, kuna watu wanavikataa, lakini kubwa zaidi, wewe unaokataa umekisoma kitabu hicho, unakijua kitabu hicho, uhalali wake unaujua, uharamu wake unaujua. Usikatai kitu kwa mapenzi yako tu, soma vizuri. Unapokiharamisha unaeleza kwa ufasaha ili mtu akufahamu kuwa unakataa kitu hichi kwa sababu A, B, C. Mwenye ufahamu atakuelewa zaidi, asiyekuwa na ufahamu tabaki kuwa haelewi chochote kinachotokea. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu aliumba kitabu hicho anasema, mnapopata matatizo rejeeni katika kitabu na suna za Mtume mtafute ufumbuzi. Kinachotakiwa ni utulivu na uadilifu na umakini. Changamoto iliyotokea, wasomi wamekuwa wengi sana, jogoo wengi wanapowika usiku huharibika. Ndio kinachotokea katika imani hiyo. Naamini hata kitabu kingine ambacho wenzetu wamebahatika zaidi, kuna mitume wengi zaidi ambao wanajiita na wanawaita kuwa wao ni mitume kwa kuwatatulia matatizo yao, na watu wengi hukiamini, huamini mambo hayo, na wengi huenda huko. Kuna mtu mmoja aliniuliza, anasema T.R.Msigwa, tunakwenda kwa Waislamu tunakosa suluhisho, ndio maana tunakwenda kwa manabii kutafuta suluhisho. Na hata rafiki yangu namtaja jina kwa rafiki yangu sana Musa Kondecha aliwahi kuniambia T.R.Msigwa huamini yanayotokea, Waislamu wengi wanakwenda kwa mitume kutafuta suluhisho. Nikamwambia ni lazima waende kwa sababu kwenu wamekosa suluhisho, wamekosa jawabu. Kwa sababu gani? Mlivyosoma hadithi na Qur'ani na tafsiri yake mkafikiri ndo tiba. Tiba ni bahari nyingine na njia nyingine na taaluma nyingine. Kinachonishangaza ni kitu kimoja tu, usikia mashehe wengi ukiwasikiliza unaona kabisa kuna upungufu mkubwa wa taaluma, lakini wanavaa joho wasiokuwa nalo na kuweza kufutu mada hii haramu hii hivi, wakati hajui na hajasomea kitu hicho na hajafanya research yoyote kuhusu jambo hilo. Ndicho kinachonisikitisha. Dhamira ni nini kusema maneno haya? Ni kukutaka wewe muumini wa Kiislamu au muumini wa imani nyingine kuwa makini na kusoma kwa uadilifu, utafute njia sahihi ni ipi. La umeshindwa, bado una nafasi ya kuuliza wenye kujua ukiwa ujuzi wako ni mdogo. Bado una nafasi ya kuuliza wenye kufahamu ukiwa ufahamu wako ni mdogo. Lakini lazima utambue kuna watu wanajua, na ni vizuri ukakutana nao ili ukapata suluhisho la changamoto uliokuwa nayo. Kwa hiyo waumini wanaweza wakahangaika kwa sababu wanakwenda kwa mtu anaojitambulisha kuwa yeye ni shehe, anajua hadithi kadhaa, anajua aya kadhaa, ana bahati nzuri anaongea Kiarabu vizuri. Unaweza ukamwamini kwa vitu hivi vitatu. Aidha, anajua lugha ya Kiarabu kwa ufasaha, anajua hadithi kwa ufasaha, anajua kutafsiri Qur'ani kwa ufasaha. Lakini la, tiba haiko hivyo. Hii ni fani nyingine kabisa, na taaluma ya tiba ni fani nyingine kabisa. Kwa ni lazima watu wafanye wanachojua na wajue wanachofanya, kwa sababu wakishindwa kufanya hivyo inaweza ikawa ni sababu ya kuwafanya waumini wa imani yako kwenda kwenye imani nyingine, kwa sababu ulijitambulisha kuwa wewe ni kiongozi wa kiroho, kwa maana ni shehe au ni ustadhi au ni mali, vyovyote utakavyoita, watu wakaamini wakaja kwako, kumbe wewe sio mjuzi na huna unachojua, isipokuwa unajua kuongea lugha ya Kiarabu, na watu wasiojua kama lugha ya Kiarabu wanaweza wakafikiri ni shehe na una elimu, lakini wapi. Ni vizuri tujue Kuna watu wamebobea kwenye masuala ya utafiti, hata kama kwenye maji. Mungu anasema amejalia kutokana na maji kila kitu kikawa hai. Ni maji ya namna gani? Ni aina ipi ya kisima? Ni kisima cha futi gani? Kwenye ardhi gani? Yana kemikali gani? Ni lazima vitu vya namna hiyo. Kiongozi aliyosoma lazima afanye tafiti ili aweze kujua maji yanayozungumziwa hapa ni maji gani. Huu ni mfano tu. Lengo ni nukta yangu ya pili kuambia ni lazima tutafakari kwa kina, tuweze kujua ukweli uko wapi. Kama hatutafakari kwa kina, tunaweza tukawa tunaitukanisha dini yetu na tunaweza tukawa tunajivisha majoho tusokuwa nayo, hatimaye watu watakukimbia tu. Kwanza watu watakuwa wengi, alafu baadaye watu watakupotea kwa sababu unachofanya sio sahihi. Njia pekee tuliokubali sisi watu wa 4A9, tuende taratibu kwa umakini, pasipo haraka. Tunazihitaji sana pesa za watu, watu wana njia nyingi, wana pesa nyingi, lakini hatukuona haraka hiyo. Ukiwa unajua watu watakufata tu kutoka kila kona kwa sababu unajua. Nitakupa mfano, leo niko katika taifa hili, watu wengi wanakwenda India, watu wengi wanakwenda Irani. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kule kuna wajuzi zaidi ya watu waliokuwa hapa. Lakini sio kama hapa hakuna wajuzi au hakuna wataalamu wazuri zaidi, hapana. Ni kule kushawishika na kule kuamini kama mtu mwingine anaweza akawa bora zaidi kuliko yeye. Nukta yangu ya pili ni kutaka kuwakumbusha watu wafanye tafiti ya kutosha, wasiwe na haraka ya pesa, wasiwe na haraka ya kujua haraka. Hapana, fanya uchunguzi, utafiti wa kutosha, ujiridhishe. Ukijua watu watakufata tu. Wanaweza wakachelewa kuja, lakini itafikia sehemu wakitaka wasitaki, watakutafuta tu kwa sababu unajua. Miaka 28 iliyopita ilituchukua muda mrefu sana, lakini leo tunamshukuru Mungu, watu wenye changamoto ya kuolewa, akiwa ni positive, akienda kwenye Google atakutana na T.R.Msigwa. Ndio maana tunapokea simu kutoka kila kona ya dunia. Watu wanataka suluhisho, ufumbuzi. Haimaanishi Sweden hakuna madaktari, haimaanishi Marekani hakuna madaktari, haimaanishi Uingereza hakuna madaktari, haimaanishi katika mataifa mengine wanaonitafuta hakuna madaktari. Mtu anatizama tafifu ya maisha yake, ya afya yake, ataipata kwa muda gani na ni dawa ipi ataitumia ambayo haina kemikali na itoleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Hii ndio njia pekee watu wengi wananitafuta kwa sababu wanapata sehemu salama zaidi, kwa sababu tulijikita kwa kina na tukaelezea kwa ufanisi ni namna gani tumepita, namna gani tumepata jawabu, kwa nini tuna kila sababu, kwa nini tusiwatangazii watu au tusiwaelezi watu kama tuna suluhisho la HIV, kama tuna suluhisho la sukari. Sukari sio kutibu tu, kuondoa madhila yote yanayomsababisha, yanayojitokeza kwa mtu mwenye sukari, la, kwa maana ya kuimarisha mfumo wa kinga, kuondoa madhara ya sukari na kufanya sukari kuwa nomo. Lakini vile vile unapoondoa madhara ya sukari katika mwili wa mwanadamu, sio kushusha ile namba ya sukari, la. Kushusha namba ni aina nyingine ya kutibu sukari. Kuondoa madhila ya mgonjwa wa sukari ni njia nyingine, kuifanya sukari iwe nomo ni njia nyingine. Lakini tumeenda mbele zaidi. Unapotumia kirutubisho cha 4A5 unairejeshea uhai kongosho liweze kufanya kazi yake kwa ukamilifu, iziwie sukari kuingia kwenye damu, iingie sukari inayotakiwa na mwili wa mwanadamu kuwa sawa, dalili zote za sukari kuondoka na kuyafanya yote yaliyokuwa hayawezi kuyafanya wakati akiwa ni mgonjwa wa sukari. Ndio namna ya kutibu sukari, na hii huwezi kupata kama hutumii 4A5, huwezi kupata. Leo kuna watu wanasumbuliwa na moyo, moyo umepanuka. Dar es Salaam, sijui hapa Dar es Salaam hospitali zetu inafika takriban milioni 29. Wale watu ni kutaka kuwekewa betri, Lakini tumeweza kuwasaidia kwa gharama haikufika shilingi 500,000. Wameweza kurudi na familia zao, wameweza kufanya kazi za kijamii na tatizo la moyo limepata taafifu ya kutosha. Mgonjwa muhusika anakiri kabisa huwa hana tatizo tena la moyo na anakuwa ana wakati mgumu wa kukosa kutumia dawa ya 4A9 na 4A5 kwa sababu imeleta tija ya kutosha. Kwa tumeleta mapinduzi ya kiuchumi, tumeleta mapinduzi ya kiafya, lakini tumeleta mapinduzi ya kifikra. Mapinduzi ya kifikra, ile watu kusema swala haliwezekani, huo ni dawa za kienyeji. Hapana, mgonjwa yoyote anatafuta taafifu ya afya yake. Hata utoke leo Marekani utoe dawa kutoka siku katika taifa gani, kama hazikuleta tija kwa mgonjwa yule, mgonjwa hataona lolote, hataona la maana katika dawa zile. Lakini akitumia dawa yoyote itoleta taafifu katika afya yake, atafurahi na atashukuru kwa sababu dhiki ya maradhi imeweza kuondoka katika mwili wake. Kwa hiyo kliniki yetu ya linalotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust ni matumaini yangu, ni jibu stahiki na ni suluhisho kwa tatizo mengi. Lakini vile vile najaribu kuwaelimisha watu wenye matatizo haya ya njia ya kiza, ni namna gani tunawaelekeza, tunawaelimisha ili waweze kuondokana na uzito wa ufahamu, waweze kujua njia bora ni ipi, namna gani wanakwepa mitihani hiyo na wanabaki salama, wanaendelea na shughuli zao. Hakuna haja ya muumini mwenye imani madhubuti kwenda kwa manabii au kwa watu wengine, ni kwa sababu hajapata taarifa ya T.R.Msigwa. Lakini akipata taarifa ya T.R.Msigwa, tutamuelimisha, tutamuongoza, tutaondoa changamoto zinazomkabili, atabaki sehemu salama, na sehemu salama inatokana na kituo au kliniki inayotambulika 4A9 Africa Trust, ndo kituo bora kinachoweza kuleta jawabu. Hadi kufikia kwenye kituo tumekutana na changamoto nyingi sana, tumepita kwenye changamoto nyingi sana, lakini hatukurudi nyuma na wala hatukuonesha kuwa tumechoka na mashambulizi ya wavivu wa kufikiri, watu wenye hiana, wenye husda. Hatukuonesha hivyo. Wajibu wetu ulikuwa ni kumwelekea Mwenyezi Mungu, na tuna hakika tunachofanya. Ndio maana leo tuko hapa na tuko salama kabisa. Hatua ya kwanza ni kliniki. Hatua ya pili itakayofuata ni kituo bora cha kisasa ambacho kitakuwa kinatambulika Afrika nzima kwa chuo cha utafiti na matibabu yanayotumia miti asili ambao nitakianzisha katika jiji la Dar es Salaam, Kibaha, ambako tayari tumeshakuwa na takriban heka 2. Niseme haya, najua ninafahamu hata Suru Yusuf alitamka ndoto aliyoiota, alimwambia baba yake. Historia wasomi wa Qur'ani mnajua zaidi hilo kuliko mimi. Lakini Yusuf kwa miaka michache aliyokuwa nayo akawaambia ndugu zake. Ndugu zake hawakushindwa kumfanyia uadui Yusuf. Ni fundisho tosha kwetu. Sio busara kusema kila unalopanga, si busara, kwa sababu watu wapo kazi yao ni kuvuruga kila jema unalolifanya, hasa ndugu zako, watu wako wa karibu. Kisa hichi cha Yusuf kinatufundisha kuwa makini na kuwa na tahadhari ya kila unalolipanga, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawapendi kuona mafanikio ya watu kwa sababu tu wewe unataka kupiga hatua. Lakini kwa T.R.Msigwa sio hivyo. T.R.Msigwa tunaamini ni lazima tuwaambie watu wazuri, tuwaambie wabaya, tuwaambie, kwa sababu tunaamini tupo kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu pasipo shaka, hakika Mwenyezi Mungu hatokuangusha, atakuhifadhi. Watu wote wakupende, kama Mungu hajakupenda ni kazi bure. Watu wote wakupende, Mungu hakukupenda ni kazi bure. Lakini ni lazima tujue nini tunatakiwa kufanya ili tuweze kufikia katika lengo tunalokusudia. Ni kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa dhati ya moyo wetu, lakini ni kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa dhati ya moyo wetu, na kila tunachokifanya tunamkabidhi Mwenyezi Mungu, tunaamini tuko katika mikono salama. Ndio maana tunaeleza na kuwapa watu matumaini Ili tufikie katika lengo tunaokusudia, ni lazima tuwe na hatua madhubuti. Nimalize nukta yangu ya tatu ya dakika 6 zilizobaki katika mazungumzo yangu ya leo katika siku ya leo. T.R.Msigwa anafahamika kuwa ni bingwa wa VVU, bingwa moyo, sukari na kadhalika. Lakini tuseme kitu kimoja, hapa tulipofika ni kwa sababu jitihada zetu, maarifa yetu tulimkabidhi Mungu. Ndio tulipofika hapa. Nitakupa mfano mchache sana. Miaka 10 iliyopita maprofesa tuliokuwa tunazungumza nao, bajeti yao ya utafiti kwa watu 10 ilikuwa takriban milioni 300. Watu 10 milioni 300. Lakini sisi tumemaliza tafiti takriban miaka kadhaa imepita, hatukumtegemea mtu au hatukupeleka barua kwa mtu kutaka msaada. Hata kama kuna baadhi ya kiongozi fulani wa taifa fulani alitaka kujitolea na ilitupotezea wakati, tukaamini sasa mfadhili mkubwa ni Mungu. Tukimtegemea Mungu kwa uadilifu, kwa umakini, tuna kila sababu ya kufikia pale tunapotaka. Ndio leo tuko hapa. Leo tunaitangaza kliniki yetu, si watu wote wanafurahia kliniki hii, lakini tuna hakika itakuwepo na itakuwa maarufu duniani kwa sababu tunafanya tunachojua na tunajua tunachofanya, kwa sababu tulikuwa tunamuomba Mungu kazi yetu iwe na baraka. Pata chote, pata yote, lakini kama hela haina baraka haina faida. Afya kama haina baraka ni tatizo. Tulikuwa tunalilia tupate baraka kwenye kazi yetu na tumeona tija. 90% ya watu nakutana nao wanaambia T.R.Msigwa, tunakushukuru, Mungu akuzidishie umri, Mungu akuhifadhi, kwa sababu tumeleta matumaini sehemu ambapo kulikuwa hatumaini. Tumeleta furaha sehemu ambapo kulikuwa hakuna furaha. Watu wengi wamenufaika na wamepata tija ya kutosha kwa sababu ya kutumia dawa ya 4A9 na kirutubisho cha 4A5. Hiyo ndio njia nzuri. Nilitaka kuongelea kwa kina ni namna gani damu, cells za damu zinavyozidi kuimarika. 4A9 inafanyaje kazi kuimarisha cells za damu? 4A5 inafanyaje kazi ya kuondoa wingu ambao wenyewe wanalitizama kupitia mashine ya viral load machine? Namna gani kirutubisho kinaondoa uzito ule, yani wingu lile au mzigo ule uliokuwa ndani ya damu, na damu inabaki kuwa salama. Na damu ikiwa salama, maana yake mtu huyu anakuwa ni negative. Hili limewezekana na tumewezekana zaidi kwa muda mfupi zaidi. Ukitumia 4A5 kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu, ni muda wa wiki moja unaanza kupata dalili kwa 50%, na kipimo badala ya kuwa strong utakuwa medium, na kuwa hali yako itakuwa vizuri na kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Ni protini gani au ni kitu gani kinastahiki kuongeza vitamini C? Ukienda hata kwenye Google ni vitu vingi vinaongeza vitamini C, lakini kwa mtu anaoathirika na VVU kiwango chake kiko chini, yani ule mstari wake uko hafifu, haurudi kwenye negative, hauondoki kabisa. Ni vizuri kutumia vitu vinavyoimarisha vitamini C au inaongeza vitamini C katika mwili, lakini usisahau kuchukua kitunguu maji, kukata slice yake, kusaga, angalau kwa siku upate kikombe kimoja cha kahawa unapokunywa, inasaidia kuondoa mzigo, yani kumbukumbu kwenye damu, na damu inabaki kuwa salama zaidi. Na damu ikiwa salama, ukipima katika vipimo utaonekana mstari mmoja, na ukionekana mstari mmoja wewe ni negative tu. Hakuna namna ya kuteseka, hakuna namna ya kula madawa yenye chemical pasipokuwa na sababu yote ile. Ninafahamu mataifa makubwa duniani, kwa sababu Waafrika walio wengi ni akili kuambiwa, wanatumia nguvu kubwa ya kipesa kuwafanya wale wenye mamlaka wawalazimishe watu kufanya vitu ambavyo wao haviko navyo, lakini njia pekee ni kuonesha ushuhuda wa ukweli, ndio njia bora ya kumfanya mtu kupata uhuru kiakili na kuwa imara zaidi katika safari ya maisha yake. Tumeweza, tunakualika njoo kwenye kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust jijini Dar es Salaam, uweze kuimarisha afya yako na uwe salama katika safari ya maisha yako. Haina haja ya kuhangaika, wakati ndo huu, njoo tukuhudumie. Wasiliana nasi Kupitia 075281 9047 au 0713646691 utampata T.R.Msigwa au wasaidizi wake, unaweza ukawazungumza nao wakaleta taarifa hiyo kwa T.R.Msigwa, na T.R.Msigwa akachukua hatua madhubuti ya kukusaidia ili uwe huru na ufurahie maisha mapya. Hakuna kinachoshindikana kama unamtanguliza Mungu na kumtegemea Mungu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.